Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John na nikukaribishe leo kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo tuna topic nzuri ambayo nimeiandaa kwa ajili yako na kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia ndoto tano kwamba kila kilichokufa kwenye maisha yako Mungu anahitaji leo ujue, uanze kupambana. Ndio maana nakuonesha ndoto hizi ili usije ukateketea kama makapi. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani tumejikuta matokeo ya maisha yetu hayaridhishi. Kwa leo Mungu akikuonesha hivi, anahitaji usiridhike na hayo maisha ulionayo. Anza kupambana, anza kuwa msafi, anza kumtegemea na anza kuinuka na kuwa nyota hapa duniani. Sasa ndoto ya kwanza, ukiota unaona picha ya mtu aliyekufa. Ukiona picha ya mtu aliyekufa, ina maana ni ishara ya wazi kwamba kuna vitu kwenye maisha yako vitakufa au unahitaji uvifishe ili viondoke. Lakini pia ni ishara ya mauti kuweza kukuandama, ni ishara ya hasara kuweza kukuandama, ni ishara ya kuvunja mahusiano, kuharibu ndoa au kuharibu biashara, kila chochote kwenye maisha yako kuanza kufa. Unapoota ndoto hiyo usije ukapuuzia. Ni nani aliyekufa? Ni wewe. Kama ni wewe umekufa, anza kupinga roho ya mauti, usije ukateketea hapa duniani. Kama ni mtoto wako, kama ni ndugu au ni mtu yeyote unayemjua, hakikisha pia unaomba ili Mungu akusaidie na awasaidie. Lakini kama unaona adui aliyetaka kushambulia ndo anayekufa, ndugu yangu, hapo umeshinda. Ina maana adui ameanguka anayetaka kuangusha maisha yako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 49:26 anakuambia wote waliokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe na watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo. Unaona hicho kitu? Lakini ndoto ya pili ukiota umesimama, ndoto ya pili ukiota mshahara, unashangaa mshale umewekwa kwenye podo. Mshale, unashangaa mshale umewekwa kwenye podo unataka kukugonga. Ulishawahi kuona kwa mfano mtu fulani ameshika mshale ameweka kwenye podo na anataka kukulenga? Hiyo ni ishara mbaya sana ya shambulizi la kiroho. Kumbuka adui alikuja kuchinja, kuiba, kuharibu, Yohana 10:10. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 10, Isaya sura ya 54 mstari wa 17 anakuambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Unachotakiwa ni kuomba ili ile silaha isifanikiwe. Lakini pia ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 2:7 anakuambia Kumbukumbu la Torati 28 sura ya 7 anakuambia hivi kwamba watakuja kwa njia moja lakini watatoka kwa njia saba. Lakini pia ukisoma kitabu kile cha Yeremia 1:19 anakuambia kwamba watashindana lakini hawatoshinda. Kushindana watashindana. Kwa unapoona mtu anafanya hayo, rafiki yangu, anza kupambana kiroho, anza kuomba ili adui asikushinde kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ndoto ya tatu, ndoto unashangaa unadharauliwa na watu. Ulishawahi kuona ndotoni kila mtu anakudharau? Labda umeenda kazini, mtu anakumwagia maji machafu, bosi wako anakutukana, ndugu zako wanakukataa, au kuna vitu vya dharau vinaonekana ndotoni. Ukiona hivyo, jua kwenye ulimwengu wa roho ndo sehemu ambapo adui huwa anashinda tusipokuwa makini. Kwa sababu vita ya hapa duniani si juu ya mwili na nyama, si juu ya damu na nyama, bali ni kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukiona adui amefanikiwa kukumwagia maji machafu, amefanikiwa kukutukana, au amefanikiwa kukuchonganisha, watu wamekudharau, ni kazini, kwenye biashara, kwenye huduma, au mteja, au mtu yeyote, au hata mme wako, watoto wako, ndugu yangu, usipuuzie, usione poa, anza kuchukua hatua ili utengeneze hatima yako na ili shetani asipate nguvu ya kuharibu maisha yako. Lakini ndoto ya nne, ukiota wewe ni mtumwa ndotoni. Ndoto yoyote unayoonyeshwa wewe ni mtumwa ni ishara ya kutumikishwa na nguvu za giza. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22 anakuambia watu hawa ni watu waliotekwa, ni watu waliowekwa kwenye magereza, ni watu wanaoonewa na kuteswa, wala hakuna mtu aokoae. Lakini Yesu anakuja kutuokoa kwenye kitabu cha Isaya 61 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili, anakuambia kwamba anapokuambia kwamba siku zote Amini pale alipokuambia kwamba yeye alikuja kuwafungua waliofungwa, kuwatangazia mateka uhuru wao na wafungwa kufunguliwa kwao, lakini pia kutangaza mwaka uliokubalika na Bwana. Lakini ndoto ya tano, ukiota umesahau watoto wako, umewasahau watoto wako, au watoto wako wamepotea, au watoto wako huwakumbuki. Ulishawahi kuona ndotoni mtoto wako kabisa umemsahau, au amepotea, au humkumbuki, hujui? Kwa hiyo ni ishara ya wazi kwamba baraka ambazo Mungu amekupa siku zote hautoweza kuzimiliki, hautoweza kudumu nazo na zitapotea. Lakini pia ni ishara ya kupoteza mtoto kwenye ulimwengu wa kawaida, ni ishara ya watoto wako kuanza kutoeleweka na kuanza kuwa na tabia mbaya. Lakini pia ni ishara ya shambulio la kiroho linalotaka kuharibu familia yako. Unachohitaji wewe ni kuchunguza ni nini unafanya ambacho kinaweza kukufanya ufilisike. Chunguza watoto wako wana tabia gani, kwa nini wasirekebishike? Ni mambo gani unafanya yanayomkera Mungu ili akuadhibu? Kwa sababu maandiko yanasema kwamba ukifanya dhambi wewe hadi kizazi cha 4 kitapata laana. Kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 15 mpaka 48. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nataka nikuombee kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu akusamee makosa yako yote, akurehemu na kukuokoa dakika hii. Na mimi nakuasa leo, omba rehema, mwambie Mungu, naomba unisamehe. Rafiki yangu Yesu, rafiki yangu Roho Mtakatifu, naomba unisamehe leo, nahitaji kuwa kiumbe kipya. Baada ya kuomba rehema kwa Zaburi ya 51 na kuomba rehema kwa Zaburi ya 103 na kwa mfungo wa siku 3 au siku moja, hakikisha unachukua hatua ya imani ya kuanza kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Lakini pia wasamehe wote waliokosea, ishi maisha masafi na matakatifu. Acha dhambi rafiki yangu, kwa sababu dhambi zinatupaka uchafu, zinatupaka takataka, zinatufanya shetani tuwe rafiki wake, zinatutenga na Mungu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mtii Mungu na kumpinga shetani. Kumtii Mungu ni kufuata sheria yake, kumpinga shetani ni kuacha dhambi rafiki yangu. Ndio maana pia kwenye kitabu cha Isaya 59:1 na 2 anakuambia, sikio langu si zito lisikusikie, wala mkono wangu si mfupi usiweze kukuokoa, ila maovu yetu ndio yametufarakanisha na Mungu wetu. Na waombea na kuombea Mungu akusamehe dhambi leo. Anza kumpenda, anza kutembea na Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako, na kupa uhakika maisha yako ya hapa duniani utakuwa ni nyota inayong'ara kila mahali. Lakini pia mtu wa Mungu, nataka nikukumbushe, usiache kutuma maombi 12. Watu wote walioenda kwa Yesu walipona. Na ukituma maombi kwa imani, mimi nakupa uhakika Yesu Kristo ataanza kukusaidia. Utapona, utakombolewa, utafunguliwa, na chochote kile unachokihitaji hapa duniani utapata. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 34, yule mama aliyetokwa na damu akatamka moyoni mwake akasema, nikigusa tu pindo la Yesu Kristo, hakika msiba wangu huu wa damu inayotoka kwa miaka 12 utakata. Na alipofanya hivyo tu ikawa hivyo. Na ukichukua hatua ya imani leo, maisha yako yatabadilika. Lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri na vitabu, ili Mungu azidi kukuinua kiroho, kukufanya tajiri, kurekebisha mahusiano yako na kuwa nyota hapa duniani. I love you so much. Jesus loves you so much. Thank you for watching.